Ama katika sehemu ya mwisho ya nguvu ya maombi ni kujiuliza katika nafsi yako, nitaridhika kwa namna gani? Kivipi mimi nitaridhika? Nifanye nini ili nafsi yangu iridhike? Nitapataje mimi amani ya nafsi yangu? Nafanya kila kitu katika maisha yangu, lakini bado sijaridhika. Bado naona kuna mahali sijafika. Bado naona sijasaidia wazee wangu inavyotakikana. Bado sijaabudu inavyotakikana. Bado katika swala zangu naona kuna wakati nakosea. Bado ibada zangu ziko hafifu. Lakini pia sadaka zangu nazo naona ni hafifu. Nikifanya shughuli zangu pia naona kuna uhafifu. Je, nifanye nini? Katika Surat Ar-Ra'd, sura namba 13 aya ya 11 anasema kila mtu analo kundi la malaika mbele yake, nyuma yake linalomlinda kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Ona maajabu kwamba wewe unahitaji nini basi uridhike. Wewe umewekewa malaika mbele na nyuma yako wanaokulinda, lakini amri imetoka wapi? Sio kwa rais, sio kwa wazazi wako, ni kwa Mwenyezi Mungu ambaye ameumba hii dunia, wewe, malaika pamoja na wazee wako. Ni nani mwenye hadhi ya kuletewa mlinzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Ni sisi. Sasa hii tu inakupaswa wewe uridhike. Lakini akiendelea anasema hakika Mwenyezi Mungu hawezi kubadili lililopo katika nyoyo zenu mpaka nyinyi wenyewe mbadilike. Sasa kama wewe huridhiki na maisha yako, huwezi kusema mimi nitaamka ni swali mpaka Mwenyezi Mungu abadilishe. Hapana, ni wewe mwenyewe useme hapa nilipo hapatoshi, mimi nataka kuhama sasa. Usali vizuri. Si wewe kwa kuomba dua kwamba Mwenyezi Mungu nijalie nisali kwa wakati na Mwenyezi Mungu akakubadilisha kweli ukaswali kwa wakati. Ni wewe kwa jitihada ubadilishe nafsi yako kwamba mimi nataka kuwa na sali jama, mimi sitaki jama inipite tena. Sio wewe kwa kuomba dua, Mwenyezi Mungu nijalie niswali jama. Hapana, ni wewe kwa kuweka jitihada ndo Mwenyezi Mungu atabadili. Situation yoyote iliyopo katika maisha yako, kama unaiona ni mbaya, kama inakudhuru, ni wewe uibadilishe ndo Mwenyezi Mungu ataibadilisha. Kama wewe unaiona kwamba haina hadhi ya kuibadilisha, Mwenyezi Mungu hawezi kuibadilisha. Ndio yale tuliyoyasema katika darasa zetu za mwanzo kwamba mtu ni mwovu na Mwenyezi Mungu amekuonyesha mtu huyu ni mwovu, anakunywa pombe. Wewe ukasema ni madhila ya dunia ndio maana anakunywa pombe. Hana majukumu. Akipata majukumu ya ndoa na watoto, na wewe ukampa kichaa cha nafsi, unahisi mtu huyu atakunywa pombe ile ile, naye mara akanywa dumu mara hii. Sasa wewe kama huwezi kubadilisha hali ya maisha yako, Mwenyezi Mungu hawezi kubadilisha. Ni wewe uchoke na ile hali, useme nimechoka, nataka kubadilika, na ndo pale Mwenyezi Mungu atakapokusaidia wewe kubadilika. Unataka mchumba mwema, Mwenyezi Mungu anakuonyesha huyu ulio naye siye mchumba mwema, wasema mimi sijaona vizuri, atabadilika kwenye ndoa. Haiwezekani, mpaka wewe mwenyewe ubadilike ndio Mwenyezi Mungu naye atakubadilishia. Huwezi kukaa unasali unaombea mtu ambaye Mwenyezi Mungu alikuonyesha kabla abadilike. Hafai kwako, kuna mtu mwingine anamfaa, au Mwenyezi Mungu atamrekebisha, lakini wakati wake bado. Sasa wewe subiri. Hutaki kusubiri, hutaki kuweka mbele uswali, hutaki kuweka mbele subra. Wewe wataka jambo lako pale pale na ndo pale pale, na ndo sasa unaomba Mungu pia abadilishe hali yako, na kati wewe mwenyewe hujabadilika. Huwezi kubadilishiwa. Na Mwenyezi Mungu anapotaka adhabu, anapoamua kukuletea adhabu, hamna mlinzi yoyote isipokuwa ni yeye. Kama ameamua jambo likufike, litakufika. Huwezi kulikawiza wala huwezi kuliweka pembeni. Litakufika tu. Kama ambavyo simu ya kifo ikija, huwezi kusema kwa sababu mimi bado ni binti, apokee bibi yangu. Haiwezekani, wala huwezi kukiuka. Lazima itakufika, itakufika tu. Kwa ni kuridhika na kushukuru Mungu kwa kusema kwamba basi wache nifike, ndo imeshanifika, na hakuna mlinzi wa kuizuia isipokuwa ni yeye Mwenyezi Mungu.